Tulipata kuona siku ya jana mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Bi Barbara Gonzalez, basi aliweza kutembelea kule wapo Misri kikazi pamoja na mjumbe mmoja wa bodi kutoka Simba Sports Club wakiwa na ziara ya kikazi kule nchini Misri, na tulipata kuona wametembelea klabu ya Al Ahly na wakazungumza mawili matatu na kuwa wamoja kwa ajili ya kuweza basi kuendeleza soka especially ndani ya Simba Sports Club. Na ndio basi siku hii hapa leo wengi walitamani Simba Sports Club wakikompea Al Ahly pamoja na Zamalek, wakasema kwamba Zamalek ni kubwa, Zamalek inatisha kuliko Al Ahly. Watu wakatamani iwe hivyo na hatimaye imekuwa na wameweza tena kutua pale Zamalek. Imekaa vipi? Hii hapa ni Dream Online TV, Sports Lady Rehema Khamis kutokea ndani ya Dream Online TV na kusogezea ndani zaidi wa habari hii, ambapo tumethibitishiwa kutoka ndani ya Simba Sports Club wenyewe, ambapo ofisa mkuu mtendaji Barbara Gonzalez na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mulamu Ngambi wameendelea na ziara ya kikazi jijini Cairo, Misri kwa kutembelea makao makuu ya klabu ya Zamalek. Baada ya kutembelea eneo hilo, walipata nafasi ya kukutana na viongozi wa klabu hiyo ambapo wamekubaliana kushirikiana katika mambo mbalimbali ambayo yatasaidia klabu yetu kupiga hatua mbele. Daima unakwambia nguvu moja. Of course ndo kama hivyo wameweza kutembelea klabu ya Al Ahly na wametaka kufanya maendeleo lakini pia wameweza kutembelea klabu hiyo hapo ya Zamalek na wamekutana na viongozi wa Zamalek kwa ajili ya kuendelea kujadili maendeleo ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Wachambuzi wamelipokea swala vizuri hilo ambalo Simba wanaendelea kuzifanya kazi ambayo bidada ama mwanadada Barbara anaionyesha imeanza kuonekana mapema sana, na tunaamini kwa mwendelezo huu watu wataweza kufika mbali. Kwa hivyo ni matarajio kuiona Zamalek ikija kucheza na Simba Sports Club, tarajieni pia kuiona Al Ahly ikija kucheza na Simba Sports Club. Michezo ya kirafiki kwao itakuwa ni kawaida kwa kuwa tayari wameshaungana na kuwa wamoja. Na ukiangalia Simba na Zamalek ama ukiangalia Al Ahly na Simba basi ni vitu viwili kitofauti, unaweza ukasema ni ardhi na mbingu. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hivyo Simba tunaamini itapiga hatua kubwa kwa kuwa imeenda kuwafuata wale walioko top, hususan hapa Afrika kwetu, wameenda kufuata wale ambao wapo top ili kuendeleza na mifumo ambayo wenyewe wanaiendeleza na kuona wanafanya vipi. Nitakuacha na uchambuzi ambao umefanywa na wachambuzi kutokea ndani ya Wasafi, ndani ya kipindi cha Sports Arena. Wamefanya uchambuzi kwa kitu ambacho Simba inaendelea kukifanya kule nchini Misri, kukutana na Al Ahly, kukutana na Zamalek. Tayari wameongelea swala zima kwa nini wasikutane na Zamalek, lakini hatimaye wameweza kukutana na Zamalek. Nitakuacha na hiyo hapo. Mimi ni Sports Lady, hii hapa ni Sports Lady Rehema Khamis, na hii hapa ni Dream Online TV.
Ukiachilia mbali Simba peke yake, lakini kwa vilabu vikongwe vyote vya hapa Tanzania.
Yeah.
Uhusiano huu sasa ambao umeanza rasmi ama unakwenda kuanza rasmi wa Al Ahly na Simba Sports Club wakiwa bado ni mabingwa wa Tanzania, nyinyi mmeupokeaje hasa kwa maana ya wachambuzi wangu hapa studio?
Kwa upande wangu naweza nikasema ni jambo ambalo kubwa. Al Ahly ingaje Rage kama moyoni mwake anatamani ingekuwa ni Zamalek. Kama umemsikia, anaona Zamalek ina historia labda kubwa kwenye biashara, kibiashara zaidi kuliko Al Ahly, lakini hata kwa Al Ahly bado ni timu kubwa sana sana. Tunajua unapozungumzia mataji, sijui mafanikio, na yeye kwenye level ya Juventus duniani na vilabu vingine vikubwa, mataji mengi.
Mataji mengi wamechukua ya.
So hii ni timu kubwa ambayo imekuwa Giants kwa kutoa ligi ya mabingwa, inasajili mchezaji sijui kutoka England, wanawaleta hapa kutoka EPL. Ni jambo ambalo Simba they can dream of. Kwa mambo yote ambayo yanafanyika. Juzi kati wametoa bajeti yao ya misimu mitano sijui iliyopita, walichotumia na walichoingiza, unaona kabisa kwamba ni mbingu na ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini hii itakuwa
Mbingu na ardhi kwa maana ya wao na sisi.
wao na sisi, yani timu zote za hapa Tanzania ni mbingu na ardhi.
Okay.
Swala zima la budget, washai kumsajili mchezaji juzi kati kwa bilioni 7. That's a lot. Hela nyingi sana ambao tunaiangalia Simba uwekezaji wao mzima ni bilioni 20. Kwa Kwa hiyo wachezaji labda watatu Al Ahly au wawili inaweza kuwa ni bilioni 20 ambayo tunaizungumzia. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa Simba ambacho wanakwenda kuchota, kwa upande wangu nakwenda kukiona kabisa hiyo, sijui labda wachezaji watanufaika, swala zima la biashara na mambo mengine mengi kama itakwenda as